Baraka inayotoka kwa Mungu. Mvua ni baraka itokayo kwa Mungu. Lakini ukiona mvua inanyesha na inapita kipimo, inaanza kuleta maafa, ujue hiyo mvua pia imekuwa adhabu. Na ndio maana kama watu wa Mungu wale wanaosoma Biblia wanaelewa kwamba moja ya maeneo ambayo Mungu alikuwa anatumia kuwaadhibia watu ni kuleta mvua kwenye eneo. Endapo ilikuwa eneo likizidi dhambi, Mungu alikuwa anaachilia nzige, tauni au wakati mwingine mvua kwa ajili ya kuachilia adhabu kwenye hilo eneo. Na tunajua hata kipindi kile cha Nuhu, Mungu alipomwambia atengeneze safina, aliiangamiza dunia kwa kupitia mvua. Na ndio maana akaweka agano kwamba hataangamiza tena dunia kwa kupitia mvua, ataweka upinde, ile kwa Kiingereza inaitwa rainbow. Ndio maana kuna wakati unaweza ukaona dalili ya mvua ukashangaa mara ghafla rainbow imetokea kwenye wingu. Ukiona ile alama ya rainbow kwenye wingu au ule upinde wa mvua, jua ile ni ishara ya kwamba kuna gharika lilikuwa linaenda kutokea, ila kwa sababu ya huruma ya Mungu rainbow imeonekana, kwa ile gharika Mungu anaiahirisha. Kama muombaji, popote unapoona rainbow, unapoona upinde wa mvua, hapo hapo anza kuomba maombi ya toba. Ukiona rainbow, watu wengi huwa hawaelewi maana yake nini. Ndio maana hata mashuleni unakuta watoto wanafundishwa rainbow na wakiiona wanaishangilia, "Hey, rainbow, upinde wa mvua." Lakini wapendwa, ile ni alama ya hatari inayoashiria kwamba mlikuwa tunaenda kuangamia, ila kwa huruma ya Mungu ameweza kutuachilia. Kwa wapendwa, katika misimu kama hii, mvua zinapoendelea kunyesha maeneo mbalimbali, endeleeni kuomba toba. Tuendelee kumuomba Mungu msamaha kwa ajili ya maisha yetu. Kila unapokuwa kwenye sala zako binafsi, tamka neno la huruma ya Mungu, tamka neno la toba kwa ajili ya dunia yote, maana dhambi zimezidi, ndio maana mvua zimekuwa nyingi maeneo tofauti tofauti. Na ukiuona upinde wa mvua ni alama ya hatari. Tuendelee kuomba toba ili Mungu aendelee kutuhurumia. Tuombe kiasi katika mvua na tusibaki tu tunashangaa na kulaumu serikali, huku tuna uwezo wa kumlilia Mungu ambaye ndiye anayeleta mvua.